Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Si tumwambie tu kweli William Samoei Ruto, mlima mwaka 2027 itakuwa kibarua kigumu sana. Najua Rigathi Gachagua waga anasema, lakini watu wengine wanamuonaga chizi chizi fulani ambaye haelewi anachokisema. Sasa iko hivi, huyu Kimani Ichung'wah ni rafiki wa Ruto, sikatai, but inakuwaje huwa anakosana na almost kila mtu kwa mlima Kenya? Yaani imagine kwa kipindi hiki ambacho Ruto naye anatafuta yaani chochote tu ambacho anaweza akapata ili afanikiwe 2027. Inakuwaje Kimani Ichung'wah bado? Na imagine Ruto mwenyewe anaonekanaga very comfortable na Kimani Ichung'wah kukosana na hawa watu wote. Na ndio maana mimi nikajiuliza, na nataka na nyie pia niwaulize, mnijibu, naomba tusaidiane hapa. Yaani wewe ungekuwa Ruto, Ichung'wah ni rafiki yako, heri Ichung'wah ambaye anakosana na marafiki zako wengine 50 ama marafiki zako 50 ambao wamekosana na Kimani Ichung'wah? Yaani ingekuwa Kimani Ichung'wah kuna kitu anaweza kawa na anatengeneza au ashatengeneza ambacho anaweza akampa Ruto na Ruto akafanikiwa mwaka 2027, ndugu yangu, tungesema kwa Kimani Ruto anaweza akawa comfortable kwa sababu at the end of the day kuna baadhi ya vitu ambavyo analeta. Lakini sasa kwenye hali hii Ichung'wah mwenyewe watu hawampendi, maybe Kikuyu. Ichung'wah hapa si mmeona hapa akiwa heckled tu hapa, si ilikuwa ni Kiambu ama si ndio ilikuwa ni Murang'a ama ilikuwa ni Kirinyaga hapa. Hapa katikati si amekuwa heckled. Na ndio unashangaa Ruto. For example, mtu kama Kang'ata, Murang'a. Watu wa Murang'a mko hapa, najua kuna wengi wenu hapa. Kang'ata alivyochapa kazi, si watu wanamuelewa, wanampenda. Sasa badala ya kutengeneza urafiki na mtu kama huyu, unakosana naye. Afu mna team ambao bado inataka support kutoka sehemu hiyo. So mnapataje hiyo support kama mkiendelea kukosana nao? Sasa sometimes najiulizaga sana, yaani ni urafiki gani huu ambao unaendelea kati ya Ichung'wah na Ruto? Yaani badala huyu hapa Ichung'wah amsaidie Ruto kupata marafiki na kutengeneza marafiki ambao wanaweza kumsaidia 2027. Yaani watu wanaendelea kukosana. Niambieni hapo anaelekea wapi? Before niendelee, kindly like the video. Uki like video hii hapo utakuwa umenisupport sana jamani. Si ni kitu cha sekunde mbili tatu, afu ni free, hakuna charges na nini na vitu kama hivyo. Just like the video hivyo hivyo ambavyo umefanya, umenisupport sana na asante kwa wale ambao tayari wamesha like, asanteni sana. Kwa wale ambao bado, kindly like the video, utakuwa umenisupport sana. Wengine wana watch hawa like. Kindly na kukumbusha tena, subscribe. Ukisubscribe umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Alafu wale wa kushare, tunapatana mwisho wa video. Iko hivi: a political storm is building in the Mount Kenya region following recent actions by Murang'a Governor Irungu Kang'ata and revelations by National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah. The developments have stirred debate and raised fresh questions about President William Ruto and his political strength in the region that played a key role in his 2022 election victory. Na mimi nakwambia Kiambu, tuhesabu Nyeri, Kiambu, Murang'a, wapi tena nimesahau, maybe Kirinyaga kwa sababu Anne Waiguru nini bado anaendelea kuchanganya watu hapo. Hapa Ruto amepoteza big time. Kuna wachezaji wazuri ambao you don't lose them. Kuna watu hufai ku lose. Kuna watu hufai ku heri hata ange lose huyu. In fact, mimi ukiniuliza, I'll be honest with you na nyinyi wote ambao mnamsupport William Ruto. Kwa watu ambao wanamdanganya William Samoei Ruto ni huyu hapa Kimani. Kwa watu ambao wanambetray William ni huyu hapa Kimani. Kwa watu ambao wana expose William Ruto ni hawa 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 kina kwa sababu unapigana naye Kang'ata nini? Wamatangi unapigana naye nini? Mbona yani what's happening? Anyway, maybe Ruto ndo anajua nini analetewa na Kimani Ichung'wah. Sisi maybe tukiingia au tukiingililia inaweza ikawa ni shida. Before tuendelee na taarifa hapa ambao naomba wafikie Team Double Updates na mtu yeyote ambaye ananifuatilia na anaweza akatamani kuungana na group yetu. Itazame hii hapa ndo tuendelee.
Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gas ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoe 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote, kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia.
And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana, hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yoyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya. Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, turudi kwenye mada ili tuimalize kesi hii hapa. The tension began after Kang'ata made a bold political move that many leaders in the region interpreted as a shift in loyalty. While the governor did not directly attack the president, his statements and actions were seen as challenging the current political order. These triggered mixed reactions from leaders and residents across Mount Kenya, with some supporting him and others accusing him of betrayal. Ah, kuna wakati sasa unaweza ukaacha nao bwana. Kang'ata toka, there is no problem, kwa sababu sasa Ruto mwenyewe ushikuonaga, unajua kwenye magari accidents waga tunasema written off, yani kuna kitu kimeharibika mpaka yani hata ukifikiria kuitengeneza unashangaa sasa hapa naanza wapi yani, ili hata uachane nayo. Yani hapo ndo sehemu amefika William Ruto. Ukiona mtu anaamua kuachana nao hiyo timu ya UDA, amefika mwisho. Mina, I'm telling you. So at the same time, Kimani Ichungwah has claimed to have secret audio recordings that could expose behind the scenes political dealings. Although he has not put or he has not yet made the tapes public, his announcements allow, not allow, but announcement alone has added fuel to an already heated situation. Political analysts say such claims can damage trust among leaders and create divisions within alliances. Ichung'wah anasema kuna vitu aliongea na Kang'ata huko Lavington. And sasa sijui ni vitu gani hivyo ambavyo walizungumza, kwa sababu anasema Kang'ata alikuwa anataka unaibu wa William, which si kitu kibaya. Yani kama nafasi ilipatikana na jamaa naye akajiona anajiamini anatafuta hiyo nafasi, where is the problem? Oh, maybe nafikiria tu mimi, connect dots, sawa. Anataka maybe mtu kama Gachagua akosane na Kang'ata kwa sababu toa Rigathi, tafuta mwingine, Kang'ata anatafuta, anataka. So inaonekana Kang'ata naye kumbe sio rafiki wa Rigathi Gachagua na vitu kama hivyo. Now that inasemekana kwamba Kang'ata anatafuta ugavana maybe 2027 na chama cha DCP. Najaribu kufikiria ndugu yangu. Mount Kenya has long been considered a strong political base, often voting as a bloc. Any sign of division in the region is taken seriously, especially when it involves senior leaders. The current situation has created uncertainty, with many residents now questioning the unity of their leaders. For President Ruto, the unfolding events present a major political test. His administration has relied heavily on support for Mount Kenya, and any cracks in the region could weaken his influence ahead of future elections. Observers say he will need to act carefully, balancing between addressing internal disagreements and maintaining public confidence. Some leaders have called for calm, urging politicians to avoid actions that may divide the nation or the region further. Others are demanding transparency, especially regarding the alleged tapes. Leta Kimani Ichungwah, wewe tuambie, what did you guys Discussed. Or discussed, sorry. As the situation continues to develop, all eyes remain on Mount Kenya. The coming days are likely to shape the political direction of the region and determine whether President Ruto can maintain his grip on this crucial voting bloc. Ndugu yangu, hapo cha kutengeneza hamna. Hiyo ni written off. Yani gari maybe yani ishawekwa kwenye yards hizi za magari ambazo zimeharibika au magari ambayo yameharibika. Sawa. And Ruto asipochunga, yani hata ile kidogo ambayo alitakiwa kupata hawezi kupata. Hawa watu wakiamua kushikana vizuri. And that's what's happening hapa mbele. Subirini muone. Wakiamua kushikana vizuri, na kwanza itakuwa kibarua kigumu sana. Kwa sababu hiyo ODM ambayo ilitakiwa kureplace Mount Kenya, wenyewe ndo wamechanganyikiwa hata kuliko Kimani Ichungwah alivyochanganyikiwa. Yaani hajui kama asaidie Ruto, hajui kama kukosana na kina Kang'ata ni kumsaidia Ruto ama ndo kumharibia Ruto. Bila kujua anamharibia Ruto. So sio rahisi. Wapi anapanda so, maybe Rift Valley. Niambie block nyingine ambayo anategemea William sasa hivi. Ni block gani anatarajia sasa? Hata kikiumana anaweza akatoa nani kura. Anyway, tukiongea sana tutaharibu. Tuachie hapo. Kama kuna kitu kingine unataka kuniambia, niambie kupitia hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili endelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.